السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا Muhammad الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الغر الميامين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأحباب، مستمعي الأكارم، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika kipindi cha leo na fursa hii ambayo tuko nayo, watazamaji wangu watukufu, leo tunazungumza sehemu muhimu inayokamilisha maisha ya Sayyida Khadija radhiallahu anha. Baada ya kusilimu kwake, anaishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mama Khadija wahabat nafsaha wa malaha wa kulla ma malakat lillahi wa lirasulihi, aliamua kujitolea kwa nafsi yake na mali yake na kila alichomiliki na muda wake kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awathu wa nasarathu fi ahlaki lahadhat. Mama Khadija alimpokea Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa moyo wake wote, licha ya kuwa ni mumewe. Kwa kuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, aliamua kumpa nusra na kumtuliza akili yake na kumpa nafasi nzuri ya kufanya da'wa ambayo ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qallama tajidu fiha nasiran wa mu'inan, wakati kama huo ilikuwa si rahisi kupatikana mtu anasimama kumuunga mkono Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumnusuru kulingana na joto lilivyokuwa limepanda Maka kwa Makuraish. Kila anayejulikana ni mfuasi wa Mtume Muhammad anateswa na anadhalilishwa na Makuraish. Lakini Mama Khadija alijitolea kwa nguvu zote, mali yake na maarifa aliyonayo kumhami Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma hiya tantaqilu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min hayati ar-rahati wal-istiqrar ila hayati ad-da'wati wal-kifahi wal-hisar. Mama Khadija kama tulivyokueleza, alikuwa ni mwanamke mwenye maisha ya raha kweli kweli, alikuwa na utulivu kwa sababu Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa na mali. Baada ya kusilimu na ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yalibadilika maisha yake ghafla pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Badala ya kuwa maisha ya raha yakawa ni maisha ya taabu, kupambana na da'wa, kuweza kuvumilia maudhi ya Makuraish waliokuwa wakimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam yazidha dhalika illa hubban li Muhammadin wa hubban lidini Muhammad. Lakini ajabu, Mama Khadija maudhi anayoyaona, mabadiliko ya maisha kuwa yamekuwa ya taabu na dhiki, hapati usingizi, hilo halikumzidisha Mama Khadija kurudi nyuma, bali alizidi kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na alizidi kuipenda dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa israran ala alwuqufi bijanibihi. Mama Khadija ndio amezidi ukakamavu na msimamo wa ajabu kusimama ubavuni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watafani fi tahqiqi ahdafihi. Mama Khadija aliapa kwamba atahakikisha kujitolea muhanga uhai wake wote kuhakikisha malengo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yametimia, kwamba dini ya Allah imeenea Maka na nje ya Maka na watu wamemkubali na kuamini dini yake. Hivi ndivyo alivyoamua Sayyidatu Khadija radhiallahu anha, nasiru Rasulillah. Alijulikana katika vitabu vya sira kwamba ndiye alikuwa mtetezi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma bani Hashim wa bani Abd al-Muttalib ila shi'abi Makkah fi am al-muqata'a, ilifika wakati Maquraish waliitana viongozi wa Makka wakaandika barua, mkataba wa kumkata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na familia yake Bani Hashim na Bani Abdul Muttalib na kila anayemuunga mkono kwamba ni adui wa Maquraish, hawana uhusiano naye tena, hawafanyi biashara na yeye, hawawezi kuwaoza hawa banati zao, na wao hawatakubaliwa posa yao nyumba yoyote ya Maquraish, waishi kivyao peke yao. Wakawatenga kando wote, wakakusanyika katika boma ya Abi Talib. Na hili lilijulikana katika vitabu vya sira, almuqata'atu dhalima, yani maamuzi ya kuwakata watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya kuwadhulumu, kama leo tunavyoona ulimwengu wanapoona kwamba nchi fulani imekaidi pengine sheria zao, basi wanaamua kumwekea vikwazo vya uchumi. Ile nchi inawekewa vikwazo vya uchumi na viongozi wa ile nchi wanazuiliwa kuingia katika nchi kubwa za kiulimwengu, ambapo ni lazima kuwe na mafungamano na nchi zile, kwa sababu ni ndio zinazotawala mara nyingi dunia na kutoa mikopo mbalimbali kwa ile nchi, ili kuitia adabu wabadilishe msimamo. Na ndivyo Makuraish walivyofikia, wakaona Muhammad tutakapomnyamazia anaendelea kuungwa mkono, na huenda pengine akaungwa mkono na watu wa nje. Ili kuzima dawa ya Uislam walichukua hatua ya unyama kama hii, wakawafungia Bani Hashim na Bani Abdul Muttalib, hawana ruhusa kutoka, hawana ruhusa kuzunguka ndani ya Makka, hawana ruhusa kufanya biashara, kuja katika masoko au kwenda kununua, hawauziwi bidhaa yoyote. Inapokuja mali, bidhaa zimekuja kutoka nje, Makuraishi wanakwenda kununua ile bidhaa kwa bei ya ghali ili isiwafikie watu wa Bani Hashim na Bani Abdul Muttalib. Wakati mgumu kama huu ni ajabu sana kwa Mama Khadija ambaye hakuzoea shida, ameishi maisha ya raha, maisha ya utajiri, na yeye yumo kwenye orodha ya wale walokatwa na Makuraish kuwekewa vikwazo vya uchumi. Lakini ajabu, lam tataraddad radhiyallahu anha fi alkhuruji ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakubabaika wala hakutishwa, yani hilo halikumvunja moyo. Alitoka na Mtume sallallahu alayhi wasallam litusharikahu ala kibari sinniha a'baa ma yahmilu min arrisalati alilahiyya, pamoja na utu uzima alikuwa nao Mama Khadija wakati huo, tayari ameolewa na miaka 40. Kwa hivyo amesonga sana umri wake, ni mtu mzima, lakini aliungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kubeba dhiki hizi pamoja na mumewe na Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni njaa watakufa pamoja na njaa, ikiwa ni tabu basi wako pamoja. Mama Khadija aqamat fi shi'abi 3 sinin wa hiya sabiratun muhtasibatan lilajri inda Allah Ta'ala. Mama Khadija alibaki na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mgumu kama huo, na haikuwa ni rahisi sababu imechukua muda mrefu, miaka 3. Ikawa njaa imewalemea, watoto wanakufa kwa njaa, lakini Mama Khadija alivumilia, akasubiri na kutarajia ujira kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo alivyokuwa mchango wake juu ya Uislamu. Hinama futiha Makkah, siku Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia mji wa Makka, akauteka mji wa Makka na Makuraishi wote wamejikunja, hawana la kufanya. Nasaba rayat almuslimin inda qabri Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, hebu ikiteni bendera katika kaburi ya Mama Khadija, nataka nipumzike eneo hilo. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamua apumzike maeneo aliozikwa Khadija na ikitwe bendera pale? Sababu ni kwamba innaha lam taktahil ainaiha bilfathi, Mama Khadija hakuweza kuona ushindi huu. Maka ambayo ilimtesa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliadhibiwa waliokuwa wakiamini. Leo imekuwa Maka ndio mji wa Kiislamu, imefatihiwa Maka. Kwa ile faraha, Mtume ni kama anamshirikisha Mama Khadija kwamba ule mchango wako uliotoa leo tumefikia hapa kwamba tumeukomboa mji wa Maka. Leo tuna furaha na mimi nimekuja kushirikiana furaha hii na wewe. Lao si mchango wako kwa mali yako na nguvu zako, tusingepata ushindi kama huu. Tugusie manaqibu Khadija, mambo ambayo yanakumbukwa yaliyo matukufu katika maisha ya Mama Khadija radhiyallahu anha. Ulama wa tarikh wanasema kanat ahabba zawjati ilay, Mama Khadija alikuwa ndio mke kipenzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa akramaha alayhi, na vile vile alikuwa ndio mwenye utukufu zaidi kwa Mtume. Li asbab, kwa nini awe kipenzi kwa Mtume katika wake zake? Sababu khuluqun wa aqlun tuhurun afafun wa wafa. Mama Khadija alikuwa na tabia za ajabu. Kwanza alikuwa ni tabia yake nzuri, huruma yake na mapenzi yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akili alikuwa nayo, busara. Vile vile alikuwa ni mama tahira, alikuwa msafi, alikuwa mama afafa alikuwa nayo, alikuwa akijihifadhi na machafu, alafu alikuwa mkweli wa ahadi, wafa. Haya ndiyo yaliyomfanya Mtume kumpenda sana Mama Khadija, hata hakuweza kumwolelea mke akiwa yuko na yeye. Wail bin Daud anatueleza riwaya hadith, qalat Aisha radhiyallahu anha, Mama Aisha anasema kanat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dhukira Khadija, idha dhakara Khadija lam yasam min thana'in alayha wastighfar. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimtaja Mama Khadija, basi hamtaji mara moja, atamtaja, hachoki kumsifu na kueleza mazuri yake na kumwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na kumwombea mambo ya khairi. Fadhakaraha dhata yaumin, Mama Aisha anasema siku moja Mtume alimtaja Mama Khadija, fahtamalatni alghira, basi kanijia ule wivu wa kawaida kina mama walionao, nikasema mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad awadaka Allahu min kabirati sin, wewe wajipa tabu kumtaja Khadija kila saa kila mara, huchoki, na Mwenyezi Mungu amekupa badali ya Khadija. Mama alikuwa mzee, Mwenyezi Mungu amekupa mtoto mchanga, mtoto mdogo, mwanamke mrembo mzuri. Tabu hii yote ya nini wewe kila mara unamtaja Khadija? Mama Aisha anasema faraaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ghadiba ghadaban asqatat min jildi, nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam uso wake alivyokasirika, hasira za ajabu, mpaka nikajuta mimi maneno niliyoyatamka. Wa qultu fi nafsi, ikabidi nizungumze ndani ya nafsi yangu na Mola wangu, nikamwambia Allah, in adhhabta ghadaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam anni lam a'ud adhkurha bisu ma baqit. Nikamwambia Mola wangu, ya Allah, nihurumie ikiwa utaziondoa hasira za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziondoke hasira hizi alizonikasirikia, basi nakuahidi sitamtaja tena Khadija kwa ubaya muda wangu nikiwa hai. Anasema Mama Aisha radhiallahu anha, falamma raa an-nabiyyu ma laqit, Mtume alipoona tabu niliyoipata na ile dhiki na huzuni kuona hasira alizokuwa nazo Mtume sallam, basi naye Mtume hasira zilishuka, akamuuliza ma qulti, hebu niambie, rudia, ulisema nini? Wallahi laqad amanat bi idh kafara bi an-nas, wewe humjui Khadija ni nani na hujui ni sababu gani mimi kila mara namtaja Khadija. Mama Khadija aliniamini wakati watu walinikufuru, Maka mzima ilikataa mimi si mtume wa Allah, yeye ndiye mtu wa kwanza kuniamini. Wa awatni idh rafadhani nnas, Mama Khadija alinikubali akanipokea wakati watu wamenitenga. Wasaddaqatni idh kadhabani nnas, Mama Khadija akanitangaza mimi ni mkweli wakati watu wananiita mrongo. Waruziqtu minni alwalad, waruziqtu minha alwalad idh hurimtumu, na Mama Khadija ndiye peke yake niliyejaliwa kupata watoto na yeye, na sijapata mtoto mwingine kupitia kwa wake zangu. Kwa hivyo unapomtaja Khadija mtaje kwa njia nzuri, ni mtu mkubwa sana katika moyo wangu. Wa min manaqibi Khadija radhiyallahu anha, na miongoni mwa sifa zilizokubwa mama Khadija akikumbukwa, Hisham bin Urwa anatueleza hadithi an Aisha radhiyallahu anha, hadithi amepokea kwa mama Aisha, qalat, anasema mama Aisha, ma ghirtu ala nisai nabii sallallahu alayhi wasallam illa ala Khadija, maisha yangu niliyoishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam mimi sikuwa na wivu na yoyote katika wake wenza niliokuwa nao ila tabu ni Khadija tu. Wa inni lam udrikha, na ajabu wivu huo wote hata hatukukutana mimi na yeye. Mtume alinioa mimi baada kuwa mama Khadija hayuko ulimwenguni, lakini namna alivyokuwa akitajwa kwa sifa kubwa kubwa, alivyokuwa akitajwa kwa uzuri, alivyoonyesha Mtume kwamba moyo wake umejaa mapenzi ya Khadija, ilinifanya niwe na wivu na mtu hata yuko kaburini. Anasema mama Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dhabaha shata, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akichinja mbuzi, yaqulu arsilu biha ila sadaiqi Khadija. Akishamchinja yule mbuzi amegawa mafungu zile nyama, Mtume anasema jambo la kwanza, anasema wapelekeni hizi nyama marafiki wa Khadija, hakikisheni kwamba wamepata. Yani mama Khadija anasema hii alikuwa hasahauliwi kabisa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema mama Aisha, fa aghdabtuhu yawman, siku moja nilimkasirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqultu Khadija, nikamwambia basi na wewe hayaishi Khadija tu, Khadija kila ukikaa Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inni ruziqtu hubbaha, wewe litakuuma sana hilo, lakini mimi Mwenyezi Mungu amenijalia kumpenda mama Khadija na hakuna mwanamke nimempenda zaidi yake. Na namna alivyokuwa akimqaddir Mtume sallam, kaannahu lam yakun fi dunya imra'atan illa Khadija, kama kwamba duniani hakuwa na mwanamke mwingine isipokuwa Khadija tu. Na vile vile katika yale ambayo yanakumbukwa miongoni makubwa kabisa ni kwamba mama Khadija aliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, umri wake ulipokaribia kuondoka ulimwenguni alikuwa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumaliza uhai wake. Wanatarikhi wanatuambia tarehe 15 Ramadhani kabla ya hijra bi 3 sanawat, imebaki miaka mitatu Mtume afanye hijra kwenda Madina. Baada 10 a'wam min al-bi'tha, baada ya miaka 10 Mtume alipewa utumi, au ma yataqarabu dhalik, au pengine muda unakaribia hivyo. Waqaa hadithun adhim wa musibatun adhimatun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kulitokea tukio kubwa na msiba wa ajabu sana, msiba uliolinganishwa na msiba mwingine kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msiba gani? Wafatu asayidatu Khadija azawjatu alwafiya li rasulillah, ni kifo cha mama Khadija, mke alikuwa mwaminifu na kipenzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kifo chake kilileta huzuni kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa mimma zada min huzni nabii wa alamihi, lililozidisha huzuni zaidi kwa Mtume na maumivu, anna wafata atat fil ami nafsiha liwafati ammihi Abi Talib, kifo chake mama Khadija ni mwaka huo huo tu aliyokufa Abu Talib, bali inasemekana walipishana tu kwa mwezi hivi na siku 5. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpoteza Abu Talib, asanadu siyasi alijtimai, alikuwa ngao kubwa katika tangamano la Kiquraishi na yeye. Na mama Khadija na yeye alifuata Abu Talib. Mtume hakusahau msiba huu tiwala hayati, umri wake wote, mpaka masahaba wakauita huu mwaka Amul Huzni. Mpaka leo katika vitabu vya tarikh unaitwa Amul Huzni. Hivi ndio ilikuwa maisha ya mama Khadija. Aliondoka ulimwenguni waqad balaghat min al-umri hina wafatiha 95 sana, aliondoka ulimwenguni ana miaka 90, yani miaka 55, ama wengine wanasema ilikuwa 59. Na umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa Amefikia, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akifa, Mama Khadija alikuwa ana umri ambao anakaribia, ameachana na Mama Khadija radhiallahu anha kiwango yani kifupi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa Mama Khadija aliuchukua mwili wake kumsalia na kwenda kumzika katika kaburi ambayo ilikuwa maeneo ya Hajun. Hajuni ni jabali ambalo limeelekea Masjidul Aqaba ama lielekea Al-Kaaba, na wanasema ulama wa tarikh kana maqbaratu li ahli Makkah al-Mukarrama. Hajun ndio ilikuwa maziara ya watu wa Makkah, na kufa wenda akazikwa pale, na Abu Talib na Mama Khadija walizikwa sehemu moja. Haya ndio maisha ya Mama Khadija. Biidhnillah tabaraka wa taala, kipindi ambacho kitakuja tutamzungumza azawjatu thaniya li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mke wa pili aliyemuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondokewa na Mama Khadija. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.